Ameonya Wakenya wanaoishi ughaibuni dhidi ya kutegemea mitandao ya kijamii peke yake kupata habari za nyumbani, akionya kuhusu kusambaa kwa habari zinazopotosha. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo limetangaza ufadhili wa shilingi bilioni 5.2 kwa sekta ya maziwa. Munene John anaarifu zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto Italia katika siku ya pili sasa imeangazia masuala mawili makuu: vita dhidi ya upotoshaji wa habari na juhudi za kuinua sekta ya kilimo. Akizungumza jijini Rome, rais ameonya kuwa mitandao ya kijamii imekuwa uwanja wa taarifa zisizo sahihi, ambapo simulizi hasi kuhusu Kenya husambazwa kwa kasi na mara nyingi bila uthibitisho.
Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. There are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country.
Katika ziara hiyo, juhudi za kuimarisha uchumi zinaendelea kushika kasi, hususan katika sekta ya kilimo. Shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo IFAD sasa limeelekeza shilingi bilioni 5.2 katika sekta ya maziwa, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji, kuimarisha mfumo wa ongezaji thamani na kuinua kipato cha wakulima wadogo.
Our milk people are in good space, our tea people are in good place. Now we have a new market of close to 1 billion people, and already the first consignment left Nairobi, and we are looking at how to make that better.
Haya yakijiri, mpango wa awamu ya pili wenye thamani ya shilingi bilioni 34 unatarajiwa kutekelezwa ndani ya miaka 3 ijayo, ukiwa na lengo la kupanua fursa za kifedha, teknolojia ya kisasa na masoko kwa maelfu ya wakulima kote nchini. Munene John, TV47, Nairobi.